Mwana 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 we.
Namcheza mwanangu wa Kizalamu ndo ndugu yangu tena wa damu. Namcheza mwanangu wa Kizalamu ndo ndugu yangu tena wa damu.
Lakini pombe ina changamoto moja tu,
Changamoto gani?
ile hali ya kushuka hasi na kutamani vitu vizuri vyenye pilipili nyingi.
Hii kushuka chini ndiyo chanzo cha migogoro kwa wanandoa. Hivyo ukiona nyumbani hakuna utulivu, hakuna maelewano, inakupasa uje ulewe, uwe na amani ya moyo.
Unamaanisha nini?
Maana yake kwamba hivi vitu tusiviweke kwenye changamoto.
Sawa bwana mchambuzi.
Koma! Batani, koma! Ile jina nakuambia mara ngapi silitaki? Unarudia.
Sasa hapo jamani, changamoto yake nini? Jina mbona zuri tu.
Mchambuzi ni yule mtu ambaye anamwabudu mbuzi na kumtii kama ilivyo kwa mcha Mungu.
Kumbe
Nyoko, kabla ya kuongea kisikilize kwanza unachokinena, ndio useme.
sawa bwana mcha Mungu.
Oya, vipi tena? Mbona hujatumia tu kama polisi?
Kuna chama langu na watafuta hapa ila siwaoni. Sasa kwenda kule naona nisha.
Chama lako akina Katambuga? Ah. Muda mrefu sana wameelekea.
Wameelekea huko?
Huyu kijana mbona anachelewa huko chooni? Sasa sijui anataka kutoa pombe yote.
Kukojoa kuna starehe yake, hasa ukiwa unakojoa kwenye choo cha shimo.
Hmm? Unamaanisha nini kusema?
Kwa sababu ukikojoa kwenye choo cha shimo kuna sauti inakujia kwa mbali, hasa mkojo ukiwa umefika mwisho. Yaani hapo ndo utatamani muda huo usitoke, na hasa ukiwa umelewa, ukiwa na nguvu, alafu mkojo unakuwa mwingi na wenye uzito ndani yake.
Kwa hiyo Katambuga yuko sahihi kuchelewa.
Ngoja atoke alafu uende uone kama hujarudi kesho, lakini kama utakuta choo kisafi.
Mbona kama unamaanisha vingine we mpuuzi?
Sasa hapo mimi ninamaanisha nini? Labda wewe ndo utafsiri vingine.
Kama unatukana hivi.
Tusi ni nini hapo? Tusi ni nini hapo?
Basi tuishi hapo hapo.
Mbona naangalia sana?
Twende kanishikie.
Mimi naenda kukusubiri kitaa.
Sawa, ila nitachelewa kidogo. Si unajua mpaka kajiweke saa geto.
Hiyo wewe tu. Mimi nishakupangilia kwamba utimbe pale mida ya watu.
Sawa, nimekuelewa.
Mjigija, kumbe wewe unalewa baada ya kutendwa na demu.
We acha tu ndugu, wanawake hawa ndio maana wanatuondoa haraka duniani.
Pole. Kwani wewe Mjigija huna mke mwanangu?
Sina, na huyo ndo nilitaka nimwhalalishe mbele ya umati.
Pole sana, ila ushapata funzo kabla ya kuendelea na safari. Na hapo mshukuru sana Mungu, kuna jambo kakuepusha.
Sijakuelewa.
Utanielewa tu. Kwa vibinti vya sasa, bora kutafuta nao watoto tu, ukibahatika kuwa na pesa. Unajua zamani kulikuwa hakuna wazambaa kwenye shamba la asali, lakini siku hizi
Yaani sijui kwa nini inakuwa hivi.
vibinti vya sasa hivi Mjigija havina mifumo. Kwanza vyenyewe vinakuwa kama migomba bila mafunzo. Ufuska wanajifunza kwa kuangalia eki ambayo sisi enzi zetu tulikuwa tunaita pilau. Hali hii imepelekea mpaka kukosa kujua namna ya jinsia zao, kwa sababu usishangae ukawa na mpenzi alafu akakuomba umnunulie simu eti kupitia simu.
Hilo lipo sana sasa hivi. Hata huyu unaotoka kuongea naye, huo ni mmoja wa ugomvi wetu.
Mungu kakunusuru sana kijana, tafuta hela, jenga maisha Mjigija, achana na hao TRA jinsia ambao kila siku wanabuni namna ya kupata mapato kupitia mifuko yetu.
Umeona chombo hiyo?
Hii kweli chombo. Ebu malaika wa mbinguni njoo.
Nani mimi?
Wewe ndio sasa. Unaona kuna malaika mwingine hapa zaidi yako? Samahani, chochote unachotaka kuagiza hapa, agiza kwa pesa yangu, wala mhudumu asikubuguzi, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Na mimi nashukuru kwa kunikubalia kutumia pesa yangu.
We, achani na mimi kabisa. Nitavuruga dakika mbili mbele. Msiletee uzuazu hapa. Kwani mimi ndio mtaka mumeo? Eh?
Hata kama
Hata kama nini? Wakati hapa tupo kwenye mkinda.
Kwa hiyo kama kwenye mkinda
Zinatumika sheria za hapa, sio nyumbani kwako. Wewe unavyofikiri kila mmoja angekuja na sheria zake hapa tungeelewana? Wewe vipi wewe? Mumeo akiwa nyumbani kwako, akiwa hapa ni mpiga mkinda tu. Acha na sisi tufurahi. Tunampa anachotaka ili atufurahishe. Acha ushamba huo. Nyoko nyoko. Kwa hiyo Malkia kumwambia wili iweje? Ndio niogope. Au mnataka shari kwenye uwanja wa watu hapa? Niko vizuri kivyovyote vile. Malaya nyinyi.
Tajiri kutafuna.
Sasa nyinyi mbona mmenikimbia?
Mjinga sana wewe. Sisi tumekutafuta mji wote huu bila mafanikio. Tena una bahati ulipoacha bili hapa. Hii ndo manusura yako.
We Makida, njoo hapa. Hao wanatumia hela yangu.
Ndiyo.
Sasa mbona mwenyewe sina taarifa?
Waulize rafiki zako hapo.
Sasa tungekupa taarifa kwa njia gani eh? Mbona sisi tunakununuliaga hapa bila taarifa?
Sasa nyinyi si mnafanya kwa ridhaa yenu?
Umeona mbuzi anachongea?
Achana naye huyu. We mama, hebu lete hapa nyingine na yule mlembo pale kamuongezee. Sawa? Ili tumalize pesa yote, afu ikesi tukaiongelee polisi.
Na mimi niletea.
Sawa.
Hayo ndio mambo sasa. Tuongee watu wote tukiwa tumeelewa.
Pole sana shoga yangu. Mimi nakuomba mwache shetani apite.
Mimi nasema sikubali. Na yule dawa yake ipo jikoni.
Mimi nakuunga mkono kwa lolote ile kutoka sasa. Leo mshindi yeye, na kuhakikisha tutakaa na kina Malichui, tutamuonyesha uchungu wa mume.
Sawa Malkia. Wewe niache tu. Maana sina hamu tena na mkinda wenyewe.
Habari yako mrembo?
Nzuri tu.
Naomba tushirikiane kutenda dhambi ya makusudi.
Haya, karibu.
Asante. Unajua nini? Kama unaamua kutenda dhambi, tenda iliyonona. Sawa? Huwezi ukaambiwa nguruwe haramu na wewe unajua. Alafu baadaye unakuja eti unakunywa mchuzi. Kula paja, kula paja mama.
We, kumbe
Alafu kingine, mi hapa nimeshaandaa pesa ya kutosha. Piga pombe. Umeona? Na bado sio mzembe sana. Kwenye simu yangu niko na hela nyingine ya gesi. Baadaye twende huko tukaifiche. Au mrembo wasemaje hapo?
sawa, nimekuelewa.
Sasa je, haya jina lako nani?
Naitwa Mapozi.
Wacha we, umeua katika jina. Yaani Mungu akiamua kumpa mtu anampa anayemtaka,
Kwa nini?
kwa sababu wewe Jina lako zuri, wewe mwenyewe uko vizuri, ila kasoro yako moja,
Kitu gani tena?
una namba yangu ya simu na hujapata penzi langu. Hapo ndo unakuwa umekamilisha ukamili wa jina la Mapozi.
Sawa.
Haya. Imebaki pesa ngapi yangu?
1700.
Ah! La haula. Yaani watu wamesambulia pesa yangu kama nimezaa nao.
Hayo sasa matusi. Kwema kweli au unataka nikawaambie?
Ah. Achana nao. Hebu nipatie pesa yangu ile asubuhi niamkie supu. Wapuzi.
Kila mtu anayo simu. Hebu nipe namba yako.
Sasa wewe unataka namba ya NIDA, namba ya gari, namba ya mtihani wa taifa, au unataka namba ya nyumba anayokaa huyu binti?
Siongei na wewe. Oh, nivuruge.
Msikilize huyu bwege. Sasa kama ulikuwa hujui, mimi ndo semaji la huyu binti unadhani anaongea na wewe.
Malaika, hebu weka wazi, ni kweli?
Ndiyo bwana, kama inawezekana niongezee tu pombe.
Kwa hiyo wewe ni wa kuongezewa pombe tu eh? Lakini sio kutoa namba eh?
Namcheza mwanangu wa Kizalamu ndo ndugu yangu tena wa damu namcheza mwanangu wa Kizalamu ndo ndugu yangu tena wa damu.
Kilongo, kilongo, kilongo.
Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele.
Kilongo, kilongo, kilongo.
Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele.
Kilongo, kilongo,